Ya MTV kufunga chaneli zake za nyimbo za muziki. Aha, na hii habari imenifanya nifikirie sana kuhusu mainstream. Kuhusu mainstream hasa mitandao inavyoweza kuathiri mainstream. Yaani hizi mitandao, imagine MTV wanafunga channel za muziki kwa sababu tu ya TikTok, kwa sababu tu ya Instagram, kwa sababu tu ya YouTube, kwa sababu tu ya Spotify. Asilimia 60 ya Marekani wameacha kutazama TV. Wakafanya research wakagundua asilimia 60 hiyo ya watu wanafuatilia nyimbo na wasanii mitandaoni. Na ndio maana MTV, TV mama kubwa kabisa duniani ambayo ni makao makuu yako Marekani, na huku tunajua ina maofisi, wanafunga channel zote za muziki. Kama ni wameanza, walianza, I think walianza Channel O, walifanya hivyo wakafunga, nao imeamua kwenye MTV. Maana yake ni kwamba hii ni green light. Green light. So niseme green light, red light kwa mainstream media. Yaani lazima tubadilishe, tujaribu kuinvest kwenye digital. Hata watu walioko nyumbani, leo nikuulize leo, una uwezo wa kukaa nyumbani hivi ukatazama TV ukaacha kushika simu kuingia mitandaoni? So tafasiri yake ni kwamba kwa research ambayo imefanyika, hata mtu anayetazama TV still bado anaangalia kwenye simu. Mtu anatazama mpira kwenye TV lakini still anaangalia matokeo mtandaoni. Mtu anatazama movie yuko humu kwenye TV. Taarifa ya habari sasa hivi watu wengi hawaangalii kwenye TV, wanafuatilia habari zinazotokea digital. Kama wameanza kwenye sehemu za kimziki, maanake hata huku kwenye taarifa habari, sio TV zinazoonyesha taarifa habari, sio TV zinazoonyesha mpira, wataathirika tu. Dunia inabadilika kwa kasi mno. Mind you, kuna siku hapa tutakuja kukaa mfumo wa TV tena haupo. Hivi nikuulize swali moja. Habari umeona Instagram, TikTok wapi? Utaenda kwenye TV utazame habari tena? Kwa sababu habari zote unaziona. Zamani ndio ilikuwa vile, jioni unaangalia habari gani zimetokea, unaanza kukusanya. Sasa hivi habari inatokea asubuhi, unaangalia asubuhi ile ile. MTV wameonyesha mfano kwamba yo tunafunga biashara imekufa. Hata wadhamini, hata watu wanaoweka pesa hawaweki kwenye TV tena. Wanajaribu wewe unatengeneza content vipi digital tukudhamini kwenye digital. Hawaangalii tena kudhamini kwenye TV kwa sababu asilimia 60 ya Marekani wameacha kutazama TV. Inawezekana Tanzania sio asilimia 60, hata asilimia 80 wameacha kutazama TV. Hiyo ni taarifa ambayo ni mbaya sana kwenye media mainstream. Taarifa mbaya sana kwenye mainstream ya MTV